Naam, ukitazama hivi sasa klabu ya Simba Sports sajili zake zote ambazo wanasajili ni sajili za kudhihirisha kwamba Simba Sports Club wanaangazia sana mashindano ya kimataifa na sio ligi ya ndani, ingawaje ni lazima wapate ushindi pia katika ligi ya ndani. Lakini klabu ya Simba Sports kupitia msemaji wao Ahmed Ally anasema kwamba sisi hivi sasa hatuangazii sana mashindano ya ndani kwa sababu ni mashindano tayari tumesha yazoea. Kuna vilabu tangu vianzishwe mpaka leo hawajawahi kuchukua hata mshindi wa pili wa ligi ya ndani Tanzania bara. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Simba Sports tunaona ni bora basi huu ni wakati mwingine tena vilabu hivyo vije vishike hatamu na vyenyewe viandike historia kwamba nilishawahi kuwa bingwa wa ligi ya nchini kwangu ama ligi ya NBC Tanzania bara. Na ndio maana klabu ya Simba Sports hivi sasa tunaangazia katika sajili zetu kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Tunaangalia tangu vilabu hivi vya Simba na Yanga kuanzishwa, hakuna kilabu chochote kilichoweza kutwaa taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ligi ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo klabu ya Simba Sports hivi sasa tumejidhatiti kwenye usajili wetu ambao utaenda kutufikisha nchi ya ahadi, twende tukapate kile ambacho tunakitarajia. Sasa hivi klabu ya Simba tumeacha kusajili kwa ajili ya timu fulani, sisi tunasajili kwa ajili ya ligi ya watu wazima huko mbele. Ikiwezekana kwa mara ya kwanza klabu ya Simba Sports ilete taji la ligi kuu ya mabingwa barani Afrika hapa nchini Tanzania. Na hiyo ndiyo azimio letu klabu ya Simba Sports kwa hivi sasa. Kwa hiyo ikitokea kuna klabu yoyote inasajili kwa ajili ya Simba itakuwa inajisumbua. Ahmed Ally amezungumza hayo baada ya kutambulishwa kwa mchezaji Selemani Mwalimu ambaye alitokea Wydad na kuja kujiunga na kikosi cha Simba Sports ambacho hivi sasa kimesharejea kutoka kule nchini Misri na kimedondoka jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na baadhi ya mashindano ambayo yako mbele. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa cha kufanya, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote tunazozifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua nini tunawajuza. Asante.